Habari ndugu watazamaji wa media yetu ya KEMETZ. Leo nitawapitisha kwenye muendelezo wa ugonjwa wa kisukari, kwa maana diabetes mellitus. Kwenye masomo yaliyopita tuliona aina za kisukari ambayo tuliona type 1, type 2. Kwa hiyo leo nitaenda kuwapitisha kidogo kwenye aina nyingine ambayo tunaita gestational diabetes, ambayo hii yenyewe huwapata wanawake wajawazito. Baada ya hapo tutaenda kuona vihatarishi kwa ujumla, dalili kwa ujumla, ni vipimo gani unaweza ukafanya kwa ajili ya hiyo kisukari au kugundulika kama una kisukari. Baada ya hapo tutaenda kuona madhara kama hautopata tiba, nini kinaweza kukutokea. Katika somo hili la kisukari mtaendelea kuwa na mtaalamu wenu Dr. Kenny Edwin. Zungumzia gestational diabetes au kisukari kwa wajawazito tunamaanisha nini? Hapa inaweza ikawa ni ile hali ya seli za huyo mwanamke mjamzito kushindwa kupokea ile sukari inayozalishwa na insulin. Yaani insulin inazalisha vizuri sukari, lakini zile seli zake zinakuwa hazipokei hiyo sukari. Au kingine hiyo inaweza ikatokana na mabadiliko ya mwili, kwa sababu mama akiwa mjamzito huwa mwili wake unabadilika kwa kiwango kikubwa, hususa kupitia hizo homoni. Kwa hiyo sasa mabadiliko ya mwili, mabadiliko ya vichocheo vya mwili kwa maana hizo homoni zinaweza zikasababisha vitu viwili, kwamba insulini hiyo homoni insulin inaweza ikawa inazalishwa vizuri, lakini seli za mwili hazipokei sukari inavyotakiwa baada ya kufanyiwa mchakato. Au kingine inaweza ikawa insulini yenyewe au kichocheo hiko cha insulini chenyewe kinaweza kikawa kimepata changamoto. Kwa hiyo unakuta zile seli za insulini, zile seli ambazo zinatakiwa zizalishe hicho kichocheo cha insulini zinakuwa zimekufa au zinazalisha kwa kiwango kidogo. Baadaye sasa inapelekea sasa ile sukari tunayoipata kupitia vyakula inakuwa haifanyiwi mchakato ili iweze kupatikana nishati au nguvu kwenye mwili. Kwa hiyo sasa sukari inakuwa inazagaa kwenye mwili wa huyo mama mjamzito, inakuwa haina pa kwenda. Mwisho wa siku sasa ndiyo inaweza kumsababishia akapata kisukari. Baada ya kuona sasa maana ya hiko kisukari kwa wamama wajawazito, basi twende tukaone ni vihatarishi gani huyo mama mjamzito anaweza akivipitia anakuwa kwenye hatari ya kupata kisukari. Cha kwanza kabisa mazingira au hali ya kuwa na mtu mwenye kisukari katika familia, pia hiyo ni kisababishi. Kingine yeye mwenyewe labda kuwa na hiyo gestational diabetes au kuwa na kisukari wakati wa ujauzito. Kingine kinaweza kikawa ni huyo mama mjamzito kuwa mzito kupitiliza, kwa maana yule mwenye overweight au mwenye obese kwa maana unene. Kwa hiyo kwa haraka haraka Hizo ndizo zinaweza kuwa viashiria au vihatarishi vya kuweza mjamzito kuangukia kwenye kisukari au hata pia kuwa na historia yeye mwenyewe ya kisukari bila kuwa mjamzito, basi anakuwa kwenye hiyo hatari. Baada sasa ya kuona vihatarishi au visababishi, twende tukaone sasa ni dalili zipi. Dalili hazitofautiani. Dalili zinaweza zikawa kama zile za type 1, type 2, kwa maana kisukari aina ya kwanza au kisukari aina ya pili. Kwa hiyo hapa dalili ni sana sana anaweza akawa anakojoa mara kwa mara, kupata kiu sana. Kingine anaweza akawa anapata maumivu ya kichwa, kizunguzungu, kwa maana nyingine wanaita kuona maluelue, wengine wanaita duble duble. Kingine inaweza ikawa kukonda kuliko kawaida, yani kukonda bila kukusudia. Kwa hiyo sisi tunategemea labda mama mjamzito aongezeke kidogo uzito, yeye anakuwa anapungua. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawa dalili, zipo nyingi, ila hizo ndizo zinaweza zikawa kama dalili kuu. Baada sasa ya kuona hiyo aina nyingine ya kisukari, kwa maana kisukari kwa wamama wajawazito, basi twende sasa tukaona nini kifanyika kinaweza kikasababisha sukari bila kujali aina ya hiyo kisukari, kwa sababu tushaona hizo aina za kisukari, aina ya kwanza, ya pili, pia kisukari kwa wajawazito. Sasa cha kwanza kabisa, vipo vingi ila nitavielezea kama vitatu au vinne. Kisababishi cha kwanza kinaweza ikawa matumizi makubwa au matumizi yaliyokithiri ya dawa aina ya kundi la steroids. Mfano hizi dawa zinaweza zikawa prednisolone, dexamethasone, zipo nyingi ila hizo ni mfano tu. Hizi zenyewe sasa zikitumika zinaenda kusababisha seli zako au seli zetu ziweze kuzuilika au ziweze zisiweze kupokea ile sukari inayozalishwa na hicho kichocheo cha insulini au ile sukari tunayo ila baada ya kufanyiwa mchakato na hiyo insulin. Kwa hiyo zenyewe hizi dawa ndo zinaenda kufanya hiyo kazi ya kuzizuia hizo cells zisiweze kupokea hiyo insulin au misuli yetu isiweze kupokea hizo sukari ambazo zimekuwa zimechakatwa na kupatikana energy kwenye miili yetu. Kingine sasa kinaweza kikawa ni operation ya kutoa hiyo ogani ambayo tunaita pancreas. Kwa hiyo ukifanyiwa operation ya hiyo pancreas, kwa maana kuitoa au kuipunguza, ina uwezo wa kusababishia uweze kupata kisukari bila kujalisha aina ya kisukari. Cha pili ni matibabu yale tunaita ya mionzi au zile dawa kwa ajili ya kansa, na ni matibabu ya mionzi kwa ajili ya kansa au zile dawa kwa ajili ya kansa, kwa maana tunaita radiations and chemotherapy. Pia hizi zina uwezo wa kukusababishia uwe kwenye hatari ya kuwa na kisukari. Cha tatu ni mtoto Anayezaliwa na mama mwenye malnutrition kwa maana utapiamlo. Kwa hiyo mtoto ambaye anazaliwa na mama mwenye hiyo changamoto ya utapiamlo pia anakuwa kwenye hatari ya kupata hiyo kisukari. Zipo nyingi, lakini kwa haraka haraka naweza nikazisema hizo. Kama zipo nyingine basi tunaomba utuongezee pale kwenye comment. Sasa baada ya kuona hivyo visababishi kwa ujumla, basi twende tukaone dalili. Pia dalili ni zile zile tu, kiu sana, kukojoa mara kwa mara, kunywa maji sana, kupungukiwa uzito bila kutarajia, hapa tunasema kupata maambukizi mara kwa mara kwa maana infections, zinaweza zikawa za kibakteria au za kivirasi, kwa maana virusi ya. Kingine pia inaweza ikawa ni kutapika, kichefuchefu. Zipo dalili nyingi nyingi, lakini kubwa ni zile tatu ambazo ni kukojoa mara kwa mara au kukojoa sana kila wakati, kunywa maji mengi na kupata kiu sana na kula sana. Kwa hiyo hizo ndio unatakiwa uzifahamu. Sasa ukienda hospitali unaweza ukapata kipimo gani ambacho kinaweza kikasaidia kugundua kwamba wewe huenda ukawa na kisukari. Hapa vipimo sana sana tunatumia viwili kwa nchi yetu, japo vipo vingi sana kwa nchi yetu sana sana, simaanishi ndivyo hivyo tu vinavyotumika hapa nyumbani kwetu Tanzania. Tunatumia mkojo au tunatumia damu. Kwenye mkojo tunaenda kuangalia kiwango cha sukari kama kitaonekana kwenye mkojo, na kwenye damu tunaenda kuangalia kile kiwango cha damu kwenye mkojo kipo kawaida au kimezidi kuliko kiwango kile kinachohitajika. Kwa hiyo sasa pia kama kuna hospitali zimeendelea pia kipo cha kuangalia kiwango cha sukari kwenye mdomo yeah. Sasa mimi nitaenda kuwapa elimu sana sana kwenye hiki kipengele cha kupima kwa kuangalia kiwango cha sukari kwenye damu. Chenyewe sasa vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna kile tunakiita fasting glucose au random blood glucose. Hii fasting blood glucose manake hii unaweza ukapima masaa 8 mpaka 12 bila kula chochote. Na hiki cha randomly manake muda wowote, haijalishi ukiwa umetoka kula nusu saa, dakika 10, lisaa. Sasa level yake inatakiwa iweje au kiwango chake kinatakiwa kiweje? Kwa mfano sasa umeenda kupima ili sasa tukugundue kwamba wewe una sukari, basi kiwango chako cha sukari kwenye hii tunaita fasting blood glucose chenyewe sasa lazima kiwe juu ya 7. Yani hiko kipimo kiwe juu ya 7. Na hiki cha randomly kiwango chako baada ya kukupima lazima kiwe juu ya 11. Yani ile fasting, kwa mfano umekaa masaa 8 hadi 10 au nane sita bila kula chochote, nikimaanisha na maji, tukikupima basi Isizidi 7. Ikizidi 7 hiyo tunakuweka kwenye kisukari. Na kwa mfano umetoka kula, basi tukikupima isizidi hiyo 11.1. Ikizidi hapo tunakuweka kwenye mtu mwenye ugonjwa wa kisukari. Hapa pia tunasema kuna wale wenye dalili ya awali ya kuumwa kisukari. Sawa eh? Kwa hiyo sasa level yake inatakiwa iweje? Inatakiwa ianzie wapi hadi wapi? Isipungue wapi, isizidi wapi? Kwa mfano sasa umeenda kupima sasa hiyo fasting blood glucose kwa maana masaa 6, 4, 8, 12 kabla hujala chochote. Maanake yenyewe sasa kama hii picha inavyoonyesha haya maelezo, kwa maana yenyewe sasa kabla ya kula yenyewe haitakiwi izidi hiyo, iwe chini ya 5.6. Kama inavyoonyesha hapa, au ikishakuwa juu ya 7 yenyewe ndo unakuwa na kisukari. Ila ikiwa hapa kwenye 5.6 mpaka 6.9 yenyewe unakuwa kwenye dalili za awali. Na pia sasa kawaida inatakiwa iwe ngapi? Yenyewe inatakiwa iwe ianzie 3.6 mpaka 5.6 au 5.5. Na pia sasa kwa yule ambaye sasa amekula muda wowote na ameenda kupima, yani ametoka tu kula labda dakika 10, 15 akaenda kupima, na yenyewe nayo inatakiwa yenyewe sasa isizidi 7.8. Kwa hiyo ikiwa kwenye 7.8 hadi 11, maanake tunasema upo kwenye hatarishi ya kupata kisukari cha awali. Kawaida yake sasa kiwango chake kinatakiwa kiweje sasa? Chenyewe sasa kinatakiwa kianzie 3.3 mpaka 7.8. Umeona eh? Kwa hiyo inatakiwa iwe 3.3 mpaka 7.8. Kwa hiyo ikishakuwa 7.8 hadi 11 unakuwa kwenye hatari ya awali ya kupata kisukari. Ila ikishakuwa sasa 11.1 tayari wewe una kisukari na pia tuna uwezo wa kukuanzishia dawa. Sawa eh? Kwa hiyo sasa kwenye hii tunasema kisukari cha awali, hapa sasa mgonjwa wetu tunaweza tukamwanzishia dawa au tusimwanzishie dawa, ila walio wengi huwa waanzishii dawa, wanapewa tu ushauri wa aina ya vyakula vya kutumia. Na ukipata ushauri vizuri basi tunategemea kisukari kitaisha na hiyo sukari itakuwa ipo katika kiwango kizuri. Haitaisha ila itakuwa katika kile kiwango kinachohitajika, kwa sababu sukari ikiisha manake kawaida manake unakuwa tayari ushafanyaje, ushakufa. Manake mwili unategemea sukari ili uweze kuupa nguvu. Kwa hiyo sukari ndio kila kitu. Kwa hiyo basi baada ya kuona hivyo vipimo na viwango vinavyohitajika, basi nipende kuwashukuru kwa kuwa nasi leo na kutuangalia na kupata hii elimu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Basi niwaombe mkae mkao tayari kwa ajili ya kipindi kitakachofuata ili muone madhara ambayo mtu mwenye kisukari anaweza akayapitia endapo hatopata ushauri juu ya kuutibu au ni jinsi gani anatakiwa aishi na huo ugonjwa wa kisukari kwenye kutumia dawa, kwenye matumizi ya vyakula. Basi pia tutaenda kuona ni Aina gani ya vyakula sana sana tunatakiwa kuvikwepa na aina ya vyakula ambavyo tunashauriwa sana tuvitumie. Basi asanteni sana. Mlikuwa na mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Muwe na siku njema.